Unajua udepite?
Aliwahi kuwa député huyu. Nitamfananisha na Simba Dudu, haiko yeye.
Tuangalie udepite, unamfahamia?
Najua huyu ni bwana stari wetu BILAMI Muka huyu.
Upatie jina ya udepite.
Huu député BILAMI Muka. Kwa sababu namsupport sana kwa sababu ni msanii mwenye ananipatia bidii ya kufuata kuchibe ni mtizame tu sana.
Da Joel, unaweza tusaidia utuambie jina ya udepite?
Hapana, sijui.
Amfahamii?
Hapana.
Simujui.
Kweli?
Kweli.
Hujua hata kumuona nafasi yoyote?
Hapana. Wewe amwiwa.
Dada na
Député BILAMI.
Okay. Dada, kwa mfano tuko hapa na cadeau, tuko na cadeau mbili ambayo tuko na hapa. Tunataka uchague moja. Tuko na $20, okay? Na tuko na besoin kama wewe mshabiki wake uchangie meza moja na BILAMI na upige naye picha. Unachagua ipi?
Dolari.
Kwa nini?
Ah, sawa, naanza changia na BILAMI.
Kweli?
Nampenda sana bwana kabisa.
Wow, yani uko tayari kuacha hele. Tukumbuka hiyo ni pesa baba.
Najua $20, sio kwa sababu 20 washi.
Yeah.
BILAMI nampenda kabisa, naanza enda kabisa.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kibenge TV? Niite Sugar Helen, mtangazaji wenu wa kila siku. Na kwa siku ya leo nakuletea kile kipindi chako kipendelevu cha Univers des Arts. Na kama unavyoona tumepata bahati ya kumtembelea msanii wetu mkubwa hapa kwetu tarafani Uvira na atakwenda kujitambulisha mwenyewe. Mambo vipi brother?
Ni poa kabisa Sugar.
Mzima?
Mzima, nashukuru Mungu kwa kutuvusha mwaka wa 2025 kwa afya njema zaidi.
Okay brother, tulitaka kujua majina yako yote, yani ya ustaa na majina halisi yote yako baba na mama.
Majina ya ustaa kwanza ni BILAMI. Yaani tuseme BILAMI ndio jina la ustaa. Ila Muka kwa sababu jina langu si ni BILAMI Muka. Lakini BILAMI ndio jina la ustaa. Muka ni ile Mkandama, ni jina halisi. Kwa sababu majina halisi ni Joseph Mukandama. Lakini kwenye majina BILAMI Muka, ile Muka ilitoka kwenye ile Mkandama ya halisi pale, jina la ukweli la ukoo.
BILAMI Muka, nataka kwanza kujua avant yote, kwanza nataka kujua kuhusu mapokezi ya wimbo wako mpya ambao nimeona hapa Sonto.
Mapokezi ya wimbo wangu sio mabaya kivile, na ni mabaya kwa sababu ni wimbo ambao sikufanyia promotion, ni wimbo ambao ilikuwa ni nitasemaje? Yani sikujiandaa ki promotion kwa sababu na kazi kubwa ambayo nitafanya mwaka huu tuseme. Kwa sababu tumeshamaliza mwaka, tuna siku mbili tuanze mwaka.
Tayari tumesha kwa mwaka mpya.
Yeah, tumeshaanza mwaka. So sikuifanya promotion kifupi. Mwenyewe umeona sikuipromote, sio wapi TikTok, mimi mwenyewe sifanyi ma challenge. Kwa hiyo ni hivyo, sikuipatia haki.
Na kwa nini kuifanyia promotion? Sababu kila nyimbo yako unakuwa unaifanyia promo. Sasa kwa nini hii kweli?
Kuna sababu ambao ni ya ndani ambayo siwezi nikakuelezea.
Dokeze kadogo tu basi.
No, ni issue kidogo tu, sio sana.
Na mpaka sasa inafikia kiwango ngapi kwenye YouTube?
Kwa muda huu una K10.
Wewe ni msanii wa Uvira, okay? Selox mimi najua ama Selox tunajua. Na umu Uvira wapi ambapo unaona huko na mashabiki wengi ama unajua pa mimi nikifika hapa, yani hapa ndo kwangu, ndo home?
Pande ambazo nipo na mashabiki.
Okay.
Mashabiki zangu wengi wapo nani? Mimi na mashabiki wengi hata Songo. Songo wapi pengi? Masehemu tofauti tu. So, unajua mimi sitembeagi sana. Sasa ili nijue kwamba sehemu fulani na mashabiki ni kazi, ni issue.
Yaani wewe si ni msanii na unajua hapa mimi nikifika hapa kweli BILAMI mkoa ngana nishobokea hata picha, BILAMI picha vya vile tu.
Kabindula na imani. Ndo wapi nani? Rai yote hii na imani. Rai yote hii hapa. Ya, rai yote mwanzo mwisho hii.
Na unahisi wapi ambao tukifika saa hizi hapa waweza kukuangusha? Yaani hata ukikuwa na kitu chako, hata show yako hawezi kukuangusha kwenye ule mtaa.
Sasa sema sijui kiji nani, unaona hapa kulipokuwa nani award hapa waliofanyia kwenye ule ukumbi pale. Upande wa chini wote pale na imani.
Kweli.
Yeah.
Na tunaweza tukaenda hata Na tunaweza tukaenda hata saa ili tuthibitishe hilo.
nishagafika, ndio maana nasema hivyo.
Kama utojali lakini.
Of course.
Kweli?
Yeah.
Usiaibike ama ukakuja kutulaumu baadaye.
No. Nina imani, nina imani.
Sawa, tuongozane basi twende tuamini hilo.
Nipo free, hamna shida.
Okay, twende boss.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Unajua udepite?
Député. Udepite. Sura nanipita.
Ah, uangalie bien.
Ah. Aliwahi kuwa député huyu. Nitamfananisha na Simba Dudu haiko yeye.
Ah, tuangalie udepite, unamfahamia?
Najua huyu ni bwana stari wetu BELAMI Muka huyu.
BELAMI.
Ndio, ni BELAMI.
Una uhakika?
Nina uhakika.
Na wewe ni shabiki yake?
Ah, nampenda kidogo kidogo kabisa huyu bwana kabisa. Nampenda kana kwa ananifurahisha kidogo kidogo.
Na ni muziki yake gani ambao unajua?
Za mingi. Na kwa ile nyali fitina nani?
Tuimbie tu moja kidogo.
Ile nyali fitina nani na ba Berna. Macha na tele nyama ile naijua kabisa nilipendaka. Kuko ile ingine nyali na fitina Gave na ingine ngome nyali na fitina nani hapa na Shilian kabisa. Huyu bwana iko na kipaji.
Sawa, tuimbie tu kadogo tu kavesi kadogo.
Kabisa kadogo.
Yeah.
Ah, wimbo gani sasa?
Yoyote tu, wewe si shabiki wenyewe tu unajisikia.
BELAMI Muka chunga nikumbuke nyimbo ziko za mingi. Chunga, leta ngine swali kwa nyimbo za mingi niko nakumbuka.
Ah, hiyo tu wewe jikaze tu ukumbuke afu tuimbie, utaimba yote.
Sijali sitaimba yote ndio.
Na kwa kitu huo kwanza nawaza. Kwa mfano saa hizi tunakwambia tuko na $20, okay? Na kupata dina ama kuchangia chakula cha jioni na BELAMI Muka ikae na nafasi moja hivi. Unaweza ukachagua nini?
Ah, sawa, naanza changia na BELAMI. Huyu bwana nampenda sana bwana kabisa.
Kweli? Wow, yani uko tayari kuacha hele. Tukumbuka hiyo ni pesa baba.
Najua $20 siko sa 20 washi.
Yeah.
BELAMI nampenda kabisa, naanza enda kabisa. Ndio.
Inaonekana huyu ni shabiki yake mkubwa sana.
Hapana mkubwa tu sana.
Ah, sana. Sasa tupatie basi kapela nyimbo yake ambayo unajua.
Sana kabisa. Kapela wimbo moya. Tata. Machana tele nyama machana kaimba ingine ya machana wa msenge, sheri wa msenge ele to. Ile napenda kabisa ile nayo alijuaka.
Upatie jina ya udepite.
Huu député BELAMI Muka.
Kweli?
Ndio.
Na uhakika?
Ndio.
Na unamfahamu kivipi?
Namfahamu sana na kazi zake za muziki zenye naziona zinazofanya, anafanya kazi zake vizuri tu sana na mimi nazipenda tu sana.
Na unajua kama ngoma zake ngapi hivi?
Ah, My Love na featuring yenye alifanya na Shiliano na Mr. Gave.
Na unaweza ukatusaidia hata kapela kidogo ya nyimbo yake yenye unajua ama unapendaga sana?
Ah, kuko muziki mmoja alitoaga sasa siyayua make siyayua make titre ile muziki. Oya baby uniwe, baby niwe niwe niwe, baby niwe niwe. Ile ngoma mimi napenda sana.
Oh, inaitwa Masheri kama nami sijichanganye.
Masheri. Oya olova baby ile hiyo hiyo.
Okay, asante. Inaonekana wewe ni mshabiki sana wa BELAMI Muka.
Nampenda sana, kazi yake anatufaza mzuri sana.
Kwa mfano kuna offer hapa saa hizi. Tunakwambia tuko na $20, yani $20. Okay? Na tukupatie offer ya wewe kwenda kuchangia dina ama chakula cha jioni wewe na BELAMI, unaweza kuchagua nini?
Ah, mimi kwenda ikala nafasi moja.
Kweli?
Ndio.
Kumbuka hizo ni pesa baba, alafu mwezi wa kwanza huyu.
Si pesa zitaisha. Mimi ukikuwa naye pale utamtazama hata siku kesho, kesho yake hata kila siku tu.
Wow.
Kwanza mimi nampongeza video yake yenye alifanyia Zanzibar. Kwa sababu namsupport sana kwa sababu ni msanii mwenye ananipatia bidii ya kufuata kuchibe ni mtizame tu sana.
Da Joel, unaweza tusaidia utuambie jina ya udepite?
Hapana, sijui.
Amfahamii?
Hapana.
Haujawahi kumuona nafasi yoyote?
Hapana.
Da Josephine, tusaidie utuambie jina ya udepite kama unamfahamia.
Huyu? Ah, simjui.
Hujawahi hata kumuona? Odila, da Rachel na da Odila. Da Rachel, tulikuwa besoin tusaidie kutuambia jina ya udepite kama unamfahamia.
Ah. Simjui.
Kweli?
Kweli?
Hujawahi hata kumuona nafasi yoyote?
Hapana. Wewe amwiwa.
Dada na
Député BELAMI.
BELAMI?
Nini?
Una uhakika?
Ndio.
Na unajua ngoma yake ngapi?
Hata karibuni hata tatu hata mbili.
Wewe unamshabikiaga?
Ndio.
Sana.
Ah, sio sana. Lakini siko flash tunayaza sana.
Ah. Nipatie hata kapela nyimbo yake kama moja tu hivi, verse mbili tatu.
Kuko ile macha na tale bebela ni mbombo njo jina yake. Kuko ile weto mwana.
Niimbie tu kadogo yenye unajua tu.
Macha na tale nyama e machana njo mwimbo wake mwana yua ile. Yengine ile nyingine njo haya. Ah, yengine hivi nasaulika lakini.
Okay. Dada, kwa mfano tuko hapa na kado, tuko na kado mbili ambayo tuko na hapa. Tunataka uchague moja. Tuko na $20, okay? Na tuko na besoin kama wewe mshabiki wake uchangie meza moja na Belami na upige naye picha, unachagua ipi?
Dolari.
Kwa nini hela?
Niko na vingi vya kuuza, mabezo za mingi.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Mbona poa sana ndo oga ama?
Ah, no. Aweza.
Sawa baba. Yaani tumeshatoka kwenye tulikuwa naenda na tumefanikiwa kufanya interview na watu kama vile watano hivi. Sasa nataka wewe tuambie ni wewe ku CCM sense yako unahisi tu wangapi wamepatia na wangapi ambao umeshinda.
Wote.
Umeweza wote?
Eh.
Kwa nguvu gani ambayo unajiamini mpaka useme?
Kwa nguvu ya kazi zangu.
Vipi nikwambia kama umeshindwa unaweza ukajisikiaje?
Kama nimeshindwa. Hakunaga mtu ambaye anakuwa anafurahia ushindwaji wake. Kila mtu anakuwa anafurahia ushindi. Kwa hiyo ukiniambia nimeshindwa, sitafurahi.
Utalia?
Ah, sitalia ila sitafurahi tu kifupi.
Na kama vile resultat yako ambayo tumetoa mterrain ni kwamba pongezi, nipatie kwanza mkono.
Wewe.
Kusema kweli ni umeweza na unanikuna tukubalisha kwamba ni kweli we ni msanii wa Uvira nzima, sio tu wa Kabindula wapi, we ni msanii kabisa.
Nilikwambia.
No, sio ndo anza kujigamba. Na ni nguvu ipi ambayo umeitumikisha ama umeifanya mpaka uteke watu akili hivyo wanakataa hela eti mnataka mpaka naona na Belami?
Kata hela.
Yeah.
Wow. No, unajua cha kwanza kwanza ni kutumika na ubora wa kazi ndio unafanya mtu akupende. Ya, mimi naamini kwamba kazi zangu zote waga ni bora zaidi. Ndio maana watu nakuta wananipenda.
Hapo lazima ujidai sababu umepatia, na ni kweli watu wanapongeza sana kazi zako na wanakupongeza mwenyewe.
So eti lazima mimi najua tu ilikuwa itakuwa hivyo. Si nilikwambia wewe mwenyewe ukasema twende mtaani. Haya, fresh, mimi nipo tayari.
Sawa, mimi nakubali, nimesha nakupigia salute.
Yeah.
Okay, bwana Belami, twende moja kwa moja, tayari tumeshakuwa 2025. Na tutarajie nini ama tupatie ratiba yako ambayo utatembea nayo kwenye huu mwaka?
Kwanza ratiba ambayo mimi niko nayo ni ratiba ni kubwa sana. Ila sijakuwa kuitangaza kwa sasa hivi.
Aje kivipi?
Yeah, nataka hiyo surprise. Kwa sababu itakuwa ni kubwa ambayo haijafanyikaga Uvira.
Hey.
You know, mimi ni msanii ambaye nakuja na mabadiliko sana Uvira. Kwenye sanaa ya hapa Uvira. Yeah, alafu nataka kila kitu changu kiwe kitu cha mabadiliko ya kazi za hapa Uvira. Yeah.
Na labda tutarajie, mimi ni mbea sana. Mimi siwezi nikaitika upite pite hivyo hivyo. Tutarajie labda collab gani ama tutarajie show ipi ama event gani ambayo itatutisha na itatuhamisha kwamba Belami Muka amebadilika solo ya 2024?
Collab ambayo nitafanya mwaka huu ni collab ambao hakuna msanii ambaye ashakafanya collab kama ambao nitafanya mwaka huu. Na nikuaminishe hivyo.
Kivipi? Ama wewe ni nani mpaka kuja na vipi hivyo?
Mimi najiamini. Najiamini cha kwanza, afu na mimi nafanyaga nini? Nafanyaga aje? Kila mwaka natakaga niwe na mabadiliko ya kazi yangu. Yaani kadri na miaka inavyozidi kusonga ndio ninavyofanya vitu vya tofauti na mimi vya kunikomaza zaidi.
Ni vizuri, na tutarajie labda mwezi wa ngapi kitu kipya ama show yoyote ama event yoyote ile?
Kwa sasa hivi najikusanya kutengeneza kile kitu ambacho nilikwambia ni kikubwa. You know, sasa siwezi nikakwambia eti ni kitu fulani tu kurupuka au kuropoka. Sikuwagi hivyo. Yeah, ni kitu kikubwa of course. Alafu ndio maana nakwambia ni kama vile surprise. Na utani wewe mwenyewe utakuja unaniambia Belami ulikuwa gani mkweli siku ile? Naamini sasa. Yeah.
Na atakuwa msanii wa wapi? Wa hapa hapa, wa nje, wa Tanzania, wa Bukavu, wa wapi?
No, sio hapa. Kwa sababu na makolabo mengi. Sio moja au mbili. Nitachanganya, lakini kwenye zile kolabo ambazo nakwambia ni nyingi, Kuna kolabo kubwa zaidi ya zote ambazo nitafanya.
Na hapa kwetu Uvira 2025 ni msanii upi ambao unaweza penda ufanye naye collab mu 2025?
2025. Ambaye nataka nifanye naye collab. Mimi naweza nikataka nifanye na wote, of course ni wa nyumbani, ni ndugu zangu. Siwezi nikachukia kufanya nao collab, lakini mwaka huu siwezi nikasema eti nataka na tano. Ni vitu ambavyo vikitokea tunafanya tu, lakini sio eti mpaka nilitaka iwe hivyo na inakuwa hivyo. Vinatokea kama vile vilingiana tu pale mambo yakafanyika.
Sawa, Belami Muka, tumesha kusikia bwana Joza. Mimi nitakuwa nakuita Joza sababu mimi naipenda.
Hamna shida zote jina zangu.
Na tumesha kusikia na tunasubiri hilo jambo kubwa ambalo unatarajia kulifanya, na sisi tuko nyuma yako kama media, tutazidi kusupport na kama shabiki zako tunasubiri tu mapya zaidi ili tuzidi kuenjoy sana.
Hamna shida, hamna shida. Unajua, afu kitu kingine nataka nikazie kwenye swala la promotion ya kazi za kwetu. Naona mapromota ni wadogo hapa Uvira. You know, na vile vile hakuna ba influencer ya TikTok. Wenzetu si wanaendelea. Mimi sijui kwa nini watu wa hapa wapambani kama vile madada, makaka. Hivi hapa Uvira nikizunguka, siwezi nikapata mtu ambaye ana K tuseme 30 za view za followers TikTok hapa Uvira hayupo. Yeah.
Na unahisi ni kwa nini?
Yaani kusema nini? Nyinyi ambao nyinyi wa nani waandishi wa habari wa media mjitahidi kuwa na kuhimiza watu, no. Mna uwezo. Naamini huo uwezo mnao. Himizeni watu vijana wajitahidi kupambania kwanza, pia angalau na nani mitandao ya nyumbani, you know. Inasaidia pia. Ukiingia Goma, Bukavu, ba influencer beko hivi. You know? Yaani msanii wao akifanya akitoa kazi, unakuta anachangamkia afu na kitu kinaenda. Hapa kwetu unakuta kama we nguvu zako hazifanyi, yani ujue kazi yako inabaki nyuma.
Lakini hiyo nahisi kama ni tatizo ya wasanii sababu wamtafute watu ambao watafanyia ma challenge ama watu ambao watawasaidia kupromote kazi zenu.
Huyo mtu utamtafuta aje kwanza? Yaani onda we njoo fungua account, anza. Hawana hizo ma account, yani wanategemea Facebook.
Matusi ya sana.
Serious nakwambia kweli. Wanategemea Facebook.
Sasa baba, nikizani wanakusikia na tunakusikia, tutazidi kufanya jitihada zetu tukamilishe, na ningeomba uweze kuambia mashabiki wako neno moja ya mwisho.
Neno ambao naweza nikaambia mashabiki zangu, neno kubwa la kwanza ni kuambia kwamba mwaka ambao unafuatia, huu mwaka ambao tumeshakuwa ndani, nina kitu kikubwa sana. Nina kitu kikubwa lakini sijakuwa rasmi kukiweka public mdomoni muda huu. Ila ni kama vile itakuwa vile surprise fulani. Surprise. So siwezi karopoka. Niwaahidi kwamba Belami Muka Vuma Vuma, msanii wako pendwa Uvira, mwenye kuleta mabadiliko home. Najua watu wengi wanachukia sana, you know? Watu wengi wanachukia. Tunajua mtu mzuri akwagi mwema kwa kila mtu. Yeah.
Unataka kumaanisha nini?
Naweka tu hiyo hapo. Wewe mwenyewe utajua jinsi ya kufafanua. You know.
Okay.
Yeah, so niwaahidi kwamba mpenzi wa kazi yangu ategemee vitu vizuri kama anavyotegemea siku zote, kwa sababu sijawahi kuangusha shabiki zangu. Shabiki yangu pendwa, na imani kwamba akisikia ili neno ambalo nazungumza muda huu atahakikishia kwa watu wengine. Ni kweli sijawahi kuangusha shabiki zangu. So na kazi kubwa ambayo mwaka huu kabla hujaisha mwenyewe utakuja utashuhudia, utasema Belami ndo the best Uvira, the best artist.
Okay, wapenzi watazamaji, kama tunavyomsikia Belami Muka Mr. Vuma Vuma, yaani tukae tayari muda wote ili anaweza karipua kitu booth, na we kama shabiki wake, yani ujiandae muda wote ule.
Usikose kusubscribe channel yetu.